Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kama hunu, sehemu kama hini, siku kama hii, asa insha Allahu Ta'ala wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waliokuwa mbali na dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu aweke karibu, na tulioko ndani ya dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu atupe thabati na atuhitimishe katika Uislamu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa safari Mwenyezi Mungu awarejeze salama, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikamana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila kusahau wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Khatibu leo ametupangia khutba kuhusu mada ya atawakkulu ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakili, atawakkul min alwakala, mategemezi. Wakili ni ule umtegemeao katika mambo yako, na kila mmoja aelewa maana ya wakili. Na leo ma kathura almuhamina, ni wingi uloe wa mawakili. Na wenyewe Waarabu wasema vita vya ndugu faida ya mawakili. Manake nyi tetani mupate kuja kwangu mimi nipate kazi. Lao tungekuwa hatuteti, wangekuwa hawana kazi, nani angekwenda kusomea kazi ya uwakili? Hakuna watetao, hakuna vita. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa busara tuelewe, maana wengine miskini usikitisha, wako tayari kukata undugu, wako tayari kukata uzazi, kizazi, wako tayari kukata urafiki kwa ajili ya tatizo, kwa ajili ya mali. La, ondosha tatizo ubakishe kizazi. Usiondoshe kizazi kwa ajili ya tatizo. Kwanza ukiondosha kizazi, si maana lile tatizo litakuwa limeondoka, umetakuwa umeliongezea zaidi ya lile tatizo. Hili ni mimi na wewe tumeliumba la tatizo. Kizazi ni Allah ametupangia. Kwa nini tukate kilopangwa na Mungu tukiunge kilowekwa na shetani? Maana matatizo mengi ni shetani tu. Tuko tayari kuwatala Mungu kwa ajili ya kumridhisha shetani. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Atawakkul ala Allah ni katika mambo ambayo kwamba ni wajibu kwa kila anayemwamini Mwenyezi Mungu. Na ukiona mtu hamtegemei Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye bado hajamuamini sawa sawa. Sababu kama nilivyokuambia, mawakili ni wengi, ni mifano tu hii ninakupa. Lakini utamsikia mtu akwambia wakili fulani mimi namuamini, wakili fulani ni mzuri. Hakuna wakili kama Mwenyezi Mungu. Wakafaa billahi wakila. Yatosha kwa Mwenyezi Mungu ndio, na yatosha kweli kwa Mwenyezi Mungu ndio wakili. Lakini ni nini hakika ya kutawakkal? Je, yamaanisha kuwakilisha kumtegemea Mwenyezi Mungu ni taatili lil asbabi, ni kutotegemea, ni kutosimamisha sababu? Kuna tofauti.
Kusimamisha sababu na kutegemea sababu. Hivi vitu viwili lazima tutofautishe. Almutawakkilu ala Allah haqqa tawakkulihi, yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, siye yule ambaye kwamba yuatilu alasbab, sema mimi sitaki kufanya kazi, mimi sitaki kufanya kadhaa na kadhaa, mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Tutakwambia wewe hujui, wewe hujaelewa maana ya tawakkul. Maana ya tawakkul ni usimamishe sababu zote kama hakuna tawakkul. Baada ya kuzisimamisha sababu zote, uzisahau sababu zote, ndio umtegemee nani? Allah. Sababu nimesimamisha, lakini mategemeo yangu si kwa sababu, mategemeo yangu ni kwa musabbibul asbab. Mimi namtegemea yule ambaye kwamba yeye ndio aloweka sababu. Haimaanishi wala hutokuwa una akili wewe una safari, uingie kwenye gari tu piga moto, utaki kuangalia mafuta yako sawa, oil iko sawa, tairi ziko sawa, maji yako sawa, sema bismillah tawakkaltu ala Allah. Tutakwambia la, taratibu, si hivyo. Pima oil, angalia maji, angalia rijeta, angalia mafuta, angalia tairi, angalia kila kitu kiko sawa, kisha baada ya hapo tawakkal ala Allah. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, aqilha thumma tawakkal ala Allah, mfunge ngamia, baada ya kukisha kumfunga mwambie ya Rabbi, mategemezi yangu ya kunilindia ni wewe, lakini mimi nimesimamisha sababu ya kufanya nini? Kumfunga ule ngamia. Sio umekuja mimi nenda kwa Mungu ya kuswali Ijumaa, umefika hapa umeliata gari milango wazi, zioo wazi, simu umeata ndani ya gari, kisha unene fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Tukwambia la, makosa. Kitukuliwa kisha useme nilimtegemea Mungu lakini Mungu amenipitisha patupu. Kwambia wewe hukumtegemea Mungu kwa ndia itakiwavo. Wewe simamisha sababu zitakiwavo. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupigia mfano mzuri wa atawakkulu ala Allah, akatwambia lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau nyinyi mutamtegemea Mola wenu haki ya kumtegemea. Taswiri iko wapi ya kumtegemea, haki ya kutegemea? Atwambia la razakakum kama yurzaqu at-tayr, angewaruzuku nyinyi, atawaruzuku nyinyi kama anavomruzuku ndege. Sisi huita nyuni, ndege ni ile beba abiria, lakini si Mombasa mumwitaje tena? Kina ndiwa, kina kasuku, kina makurabu. Wewe niambia, kurabu ana shamba gani? Kurabu ana kazi gani? Ushawahi kupita ukaona makurabu miskini, chakula kimepandwa, wamekufa, hawakupata, hawana kazi? Ushawahi? Ushaona kuna ndiwa? Watu wa Mombasa huita madushi. Umepita mahala ukaona hao ndiwa wameopoka wote, wako tini nini? Miskini, wamefungiwa kazi, hawana pakula, hawana pakulala, mivua hunyesha, binadamu akawahenda mbio, mvua yaja, sijui itakuwaje, sijui wao makini, jua likija wao makini. La razakakum kama yarzuqu taira. Je, huyu ndege huruzukiwa vipi? Huletewa pale pale? Hii sasa hapa sababu ni nini? Yaghdu khimasan wataruhu bitana, taghdu khimasan wataruhu bitana, hutoka asubuhi tumbo ndera, yani tumbo zimeingia ndani kwa njaa, lakini wafanya nini? Watoka. Kila ndege asubuhi huruka. Wenda wapi wewe? Mimi najua gula kutanga, Waswahili kwambia gula kutanga lina nini? Baraka. Atatoka yule ndege, hajui yuenda wapi, hajui yale maembe ndio yatajana mwenyewe ameangua. Lakini mimi kwangu mimi langu mimi ni kutoka na la kunipa ni kazi ya nani? Allah. Angalia mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anaotupigia mzuri sana. Wewe simamisha sababu, lakini usizitegemee zile sababu, mtegemee aloziweka zile sababu.
Taghdu khimasa, wanatoka hali ya wananjaa, hawajala, lakini wataruhu bitana, wakirudi jioni wamerudi wameshiba wao na wamewashibisha wenzao. Subhanallah. Lakini tujiulize sisi wanadamu, kwa nini tubabaike? Na sisi ndo tuliowekewa imani kamili ya kumwamini Allah jalla jalalu. Alaysa Allahu bikafin abda? Bala, Mwenyezi Mungu ndio amtoshelezao mja wake. Lakini je, sisi tumetosheka kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kututosheleza? Kwa hiyo tawakkul ni wewe usimamishe zile sababu. Unapokuwa mgonjwa, tadawu ibadallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fanyeni matibabu ibadallah. Sio useme mmeandikiwa na Mungu basi tusubiri tena, Mungu ndo anipoza, anayepoza. Ni hakika, hakikatul amri kwamba dawa haipozi kama hiyo dawa mpaka Mwenyezi Mungu aitilie kabuli hiyo dawa. Lakini wewe simamisha dhahir, kwa kuwa mimi mategemezi yangu hakika anaipoza ni Allah. Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Mmoja alikuwa ameweka hili bango hospitali, mmoja akija tu akiona wa idha maridtu fahuwa yashfini, akamuuliza yule daktari, hii maana yake nini? Hajui kama Qur'ani. Asema hii ni aya, Mwenyezi Mungu asema mja wangu anapokuwa mgonjwa mimi ndio naempoza, ili wewe daktari, yeye Mungu. Basi akasema sina haja ya kuja kwako. Kama yeye amesema mja wangu akiwa mgonjwa mimi Mola ndo nampoza, sina haja ya kuja kwako. Namwambia wewe hukufahamu kwamba hakika mpozaji ni yeye, lakini hii ni sababu. Wa ila tungeambiwa na Mtume tadawu ibadallah, fanyeni matibabu. Sasa kutawakal ni kuwa wewe umekwenda kwa daktari, wewe umeamua kufanya operation, lakini mategemezi yako yawe kwamba ni kwa nani? Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi au balighun amrah. Pia kuna qiraa kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Katika mujarabati iliyojaribiwa, mambo yaliyojaribiwa, wataka amini, hutaki ni hatia mwenyewe, kwamba aya kama hini ukiikariri mara saba baada ya swala ya subuhi na ukaikariri mara saba baada ya swala ya magharibi, basi Mwenyezi Mungu hukuruzuku pesa, yani hukutolea ndia ya kupata pesa. Kiwa wewe kila ukisha kuswali magharibi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mara saba baada ya swala alfajiri, mara saba baada ya swala ya magharibi. Lakini we muombe Mwenyezi Mungu akupe takwa, akuruzuku takwa. Takwa pia ni riziki, ucha Mungu ni riziki, tawakkuli ni riziki, taufiki ni riziki. Watu hawaiwi riziki ila riziki ya kupita hapa tu. Imani ni riziki. Mwambie Mungu akupe thabati katika imani, hiyo ndo riziki muhimu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia waman yattaqillaha, yoyote yoyote atakaye kumwogopa Mwenyezi Mungu, natija yake yaj'al lahu makhraja, humpa yeye ufunguzi, utatuzi katika kila jambo ambalo kwamba alikuwa ahitaji utatuzi. Wewe ukitaka utatuzi katika jambo lolote, ufunguzi katika jambo lolote, weka takwa Allahi ndani yake, utapata ufunguzi. Lakini ikiwa watafuta hila, njama, ustadhi, hebu angalia angalia bahari, elimu ni bahari, mwambie ndio ukazama bahari atakayoifundisha kowea. Maana kuna watu utafuta kona kona. Mwenyezi Mungu ametukataza kufuata kona kona. Wala tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabilihi, usifuate kona kona ikakuepusha na ndia yake. Unaambiaje? Wa anna hadha sirati Mustaqima fattabi'uhu. Hii ndiyo ilonyoka. Siku zote wewe ikiwa hutaki kupotea usipite vichochoroni, fuata main road. Usiende ukapita siko huku, ilikuwaje? Alikuwa naona shortcut. Fuata ndia huijui, usifuate, fuata njia unaijua. Sasa Mwenyezi Mungu atuwekea suluhisho na njia rahisi na njia bora ya kutatua kwa tatizo la kwa kila mwenye tatizo. Akatwambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote, hakuna alomwogopa Mwenyezi Mungu akapata kitu ambacho kwamba kudangana, hajui afanye nini. Haiwezekani wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu na hujui utafanya nini. Na mifano tunayo katika Qur'ani. Mwangalie Nabii Allah Musa wakati alipokuwa ametoka zake, yuatoka yuenda zake Masri, amkimbia Firauni, alifika mahala ikawa mbele yake ni bahari. He, jamaa wakazunguka nyuma. Falamma taraa aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Jamaa wameshaonana sasa, hawa watu wa Firauni wameshawaona wale watu wa Musa, na watu wa Nabii Allah Musa wamewaona watu wa Firauni, wakasema inna lamudrakun, kwisha sisi tushashikwa, tushakamatwa. Nabii Allah Musa, Musa, wewe umetukimbiza kufiwapo, umetueta kuliwapo nyama, hatutakwenda wapi? Mbele bahari. Nikupe mfano, yani nyinyi mmekimbia huijui Mombasa, hii na gari mbio, ukifika Likoni hautakwenda tena, ukaingia ile ile Likoni kule, hautakwenda wapi sasa? Haya, polisi hawa nyuma, mbele yako bahari, kwenda wa inna la mudrakun. Lakini kwa kuwa Nabii Allah Musa ni nabii na hakuna watu ambao kwamba imani yao imekamilika kama anbiya, na yeye ajua kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu. Hii si kwa umma wetu sisi, ni kuanzia umma uliotangulia. Hakuna mtume yoyote, hakuna muumini yoyote alimwogopa Mwenyezi Mungu akafika mahala akawa hana utatuzi. Yaj'al lahu makhraja. Nabii Allah Musa aseme moja kwa moja kalla. Vipi kalla? Kalla, haiwezekani. Nyinyi mwasema tumeshamalizwa, haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Bahari mbele yetu hii, jeshi nyuma yetu hili. Ni njia gani wewe utaifanya? Ni mbinu gani utaifanya? Kisirimato gani utakifanya wewe mpaka tu? Inna ma'iya rabbi. Ha? Inna ma'iya rabbi. Ma'iya rabbi. Ya salam. Na wewe na mimi na wewe tukiwa na imani, kukiwa na tatizo lolote, inna ma'iya rabbi. Sasa ukiwa na rabbi wewe ndio maana yake sayahdin, atanitolea ufunguzi, ataniongoza njia ya sawa. Hapo hapo ikaja barkia, idrib bi'asakal bahra. He, bahari pigwa kwa fimbo, fimbo piga, kwa sababu wewe umetegemea mahala ambako kuna makhraj, na makhraj ya Mwenyezi Mungu hukifanya kitu ambacho kwamba katika akili yako hakiwezi kufanyika, ndio ikafanyika. Bahari atakayepasuliwe na bomu na fimbo tu, tena piga kupiga kwenyewe piga mara moja na kutapasuka sehemu 12. Banu Israeli jamanini walikuwa waovu, hata kufuatana hawapendi, kila mmoja tumbo lake kiwao wao. Si bahari pasuliwe mupita, hatutopita pamoja, kila mmoja apite sehemu 12 kukapasuka. Haya, yula hayo wakawa wanadhiki hupita, lakini wenzetu kweli wako. Mwenyezi Mungu akaiamrisha bahari, ya bahari fanya madirisha. Manake ile bahari ilivyopasuka fakana kullu firqin katawdi alazim kaljabali shamikh, yani kila sehemu imepasuka na imesimama. Yani ikipasuka hapa kisha yasimama ile bahari, hapa yapasuka, baina yako wewe na mwenzako kuna bahari, lakini haishuki kwako wala haishuki kwake. Subhanallah, vumbi likawa huruka. Sasa wanahamu wenzetu vipi? Mwenyezi Mungu akaamrisha kutoke madirisha. Huyo mambo hapoa, twende basi. Vipi kina fulani? Wale mimi waona hapa. Subhanallah, angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Haya jamaa, twaelezewa sisi, si habari ya kupumbazwa, ni habari ya kuongezewa imani kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Na si tu Ibn Abbas asema wallahi law intabaqa as-samawati wal ard, mbingu na ardhi zikashikana hivi zikaambatana, la ja'ala Allahu lilmuttaqi makhraja, Mwenyezi Mungu atajalia kwa anayemwogopa apate njia ya kufanya nini? Ya kutoka katika lile tatizo. Mbingu na ardhi leo wewe faradhia faya tatu kupiga mifano, lakini mifano sakafu ishuke, nani atavuya hapa? Mungu atuhifadhi. Lakini ikishuka alhamdulillah, imetushukia msikitini. Ajabu yeo kutokea tatizo watu hukimbia msikitini. Si haba ufe msikitini, utakwenda kumwambia Mungu nilikufaa kwako, utaka kufa wewe bichi. Shukuru, alhamdulillah, Mungu amekupa hatima ndani ya nyumba yake. Wewe ukifufuliwa tu mja wangu umefanya nini ya Rabbi? Nilikipenda dini mpaka kumekufa kwako. Alama kubwa hiyo. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima. Sasa atupigia mfano mbingu zikashuka zikagusana na ardhi, hakuna mtu atakayekuweza, kuna atakayeshopoka. Lakini ujua ikiwa wewe muogopa Mwenyezi Mungu, Mungu atakupa njia ya kushopoka kabisa, kwa sababu ametukua ahadi, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Baada ya hapo, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atakuruzuku njia ambayo huijui kama njia hii ndio kupata riziki. Utajiona wewe mtu amekuja kwako, mtu amepita kama mfundi wa gari, gari nzima mekuya bwana, mbona haiwaki? Wewe ufanye papa, haya ni kidogo ilikuwa na mafundi wengine hata si wacha Mungu. Utakwambia tena afadhali upite hapa ngenoki ni na kumbe hakuna lolote miskini. Jambo dogo tu nini Mungu atakumpekea yeye riziki. Mungu ataka kumpekea, Mungu akitaka kukupa riziki, Waswahili hukwambia Mungu akitaka kukupa hakuletei barua, basi utaona tu. Mwenyezi Mungu akitaka kukupa, subhanallah, hakuna weza kukataza, na ikiwa hataki nenda mbio kama farasi wa kijini hupati. Kwa hiyo wewe usiogope ikiwa wewe una takwa, usiogope kabisa, riziki lazima itakujia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, pale ambako kwamba wewe waona hapa sipati, Mungu kujalia wewe ukapata. Nakumbuka wakati nao umekwenda, bwana mmoja alikuwa ni mcha Mungu sana, na yeye hana hamu ya dunia, lakini Mwenyezi Mungu humwetea dunia mpaka akawa huambia watu, lao mimi nikafunga madirisha nikafunga milango, mimi nikafunga milango, Mungu atanitilia riziki kwa madirishani. Jamaa amwambia au umezidi. Akamwambia mwataka nifanyie jambo gani niwaoneshe kwamba anayemwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu mahala si pa kupata riziki, Mungu hujalia hapo ndio pa mahala pa kupata riziki. Akamwambia tukuwatende hapa Hadhramuti uipeke Basra. Katika dola za Kiarabu hakuna sehemu kwenye tende nyingi kama Iraki, hakuna wala tende nzuri kama Iraki. Tende ya Madina imepata baraka kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo kwamba alikuweko nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakutofanana cha mtume na kingine, lakini kwa uwingi, kwa uzuri hakuna tende kama ya Iraki. Ule bwana akakodisha jahazi akatia tende kuzipeka Basra. Ni kama wewe utoe samaki Nairobi upeke Kiunga kuzanya. Ila mtu atakuona una akili wewe, samaki utoka Kiunga kwenda Nairobi, utoe Nairobi samaki upeke Kiunga, mwambie bwana mimi. Lakini Mungu akitaka kukupa, Waswahili hukwambia ukiwa na bahati mbaya hata ukimeza mkunazi humea bangi. Basi Mungu ame Subhanallah. Subhanallah. Sasa ule bwana akapeka tende Basra. Ikifika nini, kastamu uliza mzigo gani, unasema ni tende. Huyu aloleta tende ana akili kweli? Itieni ghala hapo, itieni straw kwenye magodown. Hakuna atakao tende. Nani atanunua tende ya Hadhramuti huku Basra tende tele? Ikawekwa ile tende kule ghala. Kukaketiwa, Mwenyezi Mungu akateremsha taun, kipindupindu ndani ya Basra. Watu harizana kweli kweli. Wale wafanyao kule straw wakawa huogopa, hakuna kilikacho. Lakini ndaye imewashika wasema ngoja tujaribu ini tende ya Hadhramuti. Awakila wamefunga.
Kukatoka linki sasa, kukatoka habari, kuna tende huku ni dawa ya nini? Ya kipindupindu, ilinunuliwa kwa bei ya mara 10 ya tende ya Basra. Akaetewa pesa, kawambia si niliwaambia Mungu ametwambia wayarzukuhu min haythu la yahtasib. Pale we mahala ambako wapaona hapa haiwezekani huyu kupata, haiwezekani hufungua duka hapa na nitakuwa kununua. Ikiwa anatakwa Mungu atawatoa watu huko. Na hii ya kuonesha wewe usione watu wakija kwa mwenzako kununua, mbona hawaji kwangu, huyo anampepea. Waman yattaqillaha yarzuquhu min haythu la yahtasib. Watalipita duka lako hawalioni, wataliona la mwenzako. Kubwa zaidi, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa ya salam, ya salam. Wallahi, usipate riziki, usipate pesa, usipate kuwa Allah hasbuk kafa. Haikutoshi wewe kuwa msimamiaji wa mambo yako ni Allah. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ya salam. Wallahi, kusiwe na faida yoyote iwe. Lao tungejua faida ya hili tu kwamba mimi anayenisimamia mambo yangu ni Allah, kwa sababu mimi nimemtegemea yeye, nimetegemeza mambo yangu kila kitu kwake yeye. Maudhui ni marefu, wakati ni mfupi, ila nimalizie kwa sentence hii, na naipenda sana hii sentence. Jamanini, wenyewe watuambia kila saa mimi huikariri hii. Fil ada la yaqlaqu alwaladu man kana lahu abu, fa kaifa yaqlaqu man kana lahu rabbun. Kiada, kikawaida, mtoto wa miaka 4 5 hababaiki na lolote. Nyinyi mshawahi kuona watoto Ramadhani wana dhiki, wana hamu, muna nini? Idi yao hatujui tutavaa nguo gani. Habari hawana. Baba miskini henda mbio, pengine ajepe, pengine yeye hata mtoto hana habari, atamani Idi tu. Ngoja mara hii Idi nitawavalia nguo nyinyi wenyewe nguo zangu mara hizi toka Canada, sio zenu za kununua mwembe tayari au asili zangu kutoka Canada, zote zatoka huko huko, lakini mbasi tu itikadi zangu bwana kutoka Dubai. Watoto makini, mategemezi yao kwa nani? Kwa nani? Wazazi wao. Kwa nini sisi iwe tushindwe mategemezi, tusimtegemee Mola wetu? Ikiwa mtoto hababaiki kwa ajili ya jua ana mzazi, kwa nini mimi na wewe tubabaike na twajua tuna nani? Allah. Je, washindwa Allah na kutufanyia tutakalo? Kwa hiyo tujifundishe kutawakal kwa watoto wadogo. Mtoto utamwona mtoto mdogo tu mwambia babangu ameniambia ataniletea gari ile bulldozer. Mi babangu ataniletea helicopter. Wewe akwete skirimu tu, akwete helicopter. Lakini nini? Quwwatul i'timadi alayhi, ile nguvu ya kumtegemea mzazi wake, aona mzazi wake aweza kumfanyia lolote. Na mimi na wewe tujifundishe, tuamini Mwenyezi Mungu hashindwi, ni sisi hatujamtegemea. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.